Kabla hujafa hujaumbika. Unaweza kujiuliza maswali mengi ni kwa nini nimeanza na matamshi hayo, lakini huo ndio ukweli, hujafa hujaumbika. Leo tumwangalie Mzee Zakayo ambaye yeye amejikuta akiwa ni mtu mwenye ulemavu mara baada ya kukumbwa na ugonjwa wa ukoma ambao umesababisha kukosa vidole vyake vya mikono na miguu, na hali hiyo ikasababisha pia yeye ajitenge mbali na ndugu zake na kuhamisha makazi yake kutoka huko Masasi mkoa wa Mtwara na kuishi wilaya ya Liwale mkoa wa Lindi.
Mimi ninaitwa Zakayo Lawrence Ketson, mzaliwa mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi, katika kata ya Migongo, kijiji cha Nangose Juu. Hakika hali yangu iko sio mzuri, sina vidole. Hivyo kwa mateso niliyopata kule kijiji nyumbani kule Masasi, niliona afadhali niende kwa ndugu zangu wa Ngindo, labda watakwenda kunilea. Kwa kweli hilo liko sawa sana andiko Musa alipokawatoa nani wana wa Israeli, na mimi nilitolewa hivyo hivyo na kuletwa katika nchi hii ya ahadi. Katika ugonjwa huu umenianza mwaka 80. Nimefanya pilika kule kule dawa mahospitalini na nini, lakini nilikuwa nazidisha, ndivyo nikaona machungu kuja mpaka hapa Liwale. Na hivyo mpaka sasa hivi ninapozungumza niko hapa Liwale, katika kata ya Liwale B na kijiji cha Nanjegeja, kitongoji changu na Ipako. Hapa nilipo ninalia, nguvu naikuta, lakini nanyong'onyea jinsi ya kushika silaha nilime shamba nashindwa. Msaidizi sina, kwa maana nina watoto wawili tu mijike tupu. Sasa mimi kuwahukumu wale siwezi. Kwa hiyo ndugu zangu mnayenisikia, walioko kama mimi, waliojishindwa kabisa, tusikate tamaa, bado tuzidi kumwomba Mungu. Aliyo Mkristo atarudi nyuma akauliza, akajiuliza Ayubu alipata mateso ya aina gani? Hivyo tuzidi kuomba Mungu, wanaekwenda makanisani tuende, nyumbani tuombe, Mungu atatusikia.
Licha ya changamoto hizo zilizompata, lakini bado anatumaini jipya la kufanikiwa na kutoka mahali alipo. Lakini ni nani anayeweza kumsaidia hata ndoto zake zifanikiwe? Bila shaka ni mimi na wewe. Mzee Zakayo anaeleza zaidi ni kwa namna gani alifanya jitihada za kuuponya ugonjwa huo katika mwili wake, lakini bado ilishindikana na hatimaye kujikuta akienda mbali na upeo wa wapendwa wake.
Baada ya kunipata ugonjwa huu wa kukatika vidole, nilikuwa nimejitahidi sana kwenda hospitali labda nipate usalama, lakini ilionekana kama nazidisha. Sasa mtu huwezi kuambiwa bwana toka. Nikajielewa mimi mwenyewe kwa radhi yangu kujitenga kuja huku Liwale. Na katika kutoka kule kufika hapa, nilimchukua mdogo wangu nikaambia, we ukanione nitakapokwenda kutua. Nauli nilitumia, niliuza baskeli yangu, nikauza redio, nikauza na misumeno miwili wa kukata na wa kupasua. Ndio nauli nikapata kujia mpaka hapa.
Mara baada ya kufika Liwale, alipokelewa vyema na kupata makazi huko kitongoji cha Naipako, kijiji cha Nanjegeja, na mpaka hivi sasa bado anaishi hapo, lakini zipo changamoto anazopitia kutokana na vile alivyo. Kwa sasa anatujuza jinsi alivyonusurika kudhurika na simba na hata fisi kutokana na nyumba yake kuharibika hapo kabla.
Hakika mwanzo nilikata tamaa, nikasema Hawa mafisi wananitembelea hawa, si watafikia kuja kunichukua tu? Ehe, watakie sikia itakuwaje? Lakini Mungu akasema hapana, wao waone tu kimacho. Kwa maana sio nyumba hii, nilijenga nyumba hapa. Hapa ndio palizidi, alikuja kabisa mpaka mlangoni ananichungulia. Humu zimekatika nyasi. Simba jike akaja akaniangalia na gaagakwe. Lakini akasema sisi hatukutaki wewe. Wakaondoka. Dume alizunguka kule. Sasa na fisi palipo na nani, palipo nkawa nyumba haijatengenezwa hata kidogo. Fisi ndio nilikuwa nalala usingizi, lakini mara kwa mara naamka, hapa nilipo hapa niko nje. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kiu la nani la nyumba kidogo niko ndani sasa. Kukosa kumalizwa huku sio kosa la wananchi au hata ni mifumo mbalimbali ambayo zilizongaingia. Kwanza mwenyekiti wa serikali akafiwa na shemegi yake. Walikuja siku moja tu akachimba udongo ule, lakini chini pawe pakaongezeka ugumu na hata mtoni maji hamna.
Kutoa ni moyo wala si utajiri, lakini pia heri ya kutoa kuliko kupokea, kwa maana huwezi kupokea kama hujatoa. Mzee Zakayo na kilio chake cha kuishi na upweke, na pia ana mahitaji ambayo kila siku ana imani ipo siku atafanikisha kwa kusaidiwa, na amekuwa ni mtu wa kusubiri, hawezi kuchota maji na mazingira yake yaliyomzunguka ni ya ukame.
Napata tabu ni mambo ya maji. Kupata kikalo, naamini wazi nitaweza kujisaidia kwa masiku machache manne.
Licha ya mahitaji aliyonayo, wananchi mbalimbali wanaopita katika milki yake wanaelezea maisha ya mzee huyo.
Mimi naitwa Maulidi Rashidi Makanyaga, naishi kijiji cha Nanjegeja, kata Liwale B. Hapa nilipo nyumbani pa Mzee Kete, natoka mjini. Huwa mimi kawaida yangu kila ninapopita hapa nachukua shilingi 2000 namwachia, kutokana na mazingira yake ni magumu. Huyu mzee hajiwezi kwa namna yoyote ile, inahitaji maisha yake aishi kupitia nguvu yetu sisi ambao tulio safi. Hapo nyumbani pake hapo, kama unavyoona mazingira ya nyumba yake hii anasaidiwa tu msaada na vijana, kuna nini, kuna kugandika, na hata hivi bado haijaisha kugandika, inahitaji bado msaada uendelee. Hapo palipo mkwenda mtoni kuchota maji hawezi. Hapo nyumbani pake hapa karo hamna. Kwa hiyo inahitaji msaada mkubwa wa kutosha, tuwe na imani moja kumsaidia huyu mzee, kumchimbia karo hapa apate maji ya kunywa na mazingira yake ya ndani humo kidogo tuwe tunajitahidi hata anapolala pawe pana nani, pawe pazuri, kwa sababu analala chini huyo mzee. Hata kupika hapa alipo hapo hajiwezi kupika. Alikuwa katika hali nzuri, alikuwa na vidole vizuri na alikuwa anaishi vizuri na alikuwa anajisaidia mwenyewe katika shughuli zake ndogo ndogo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ameweza kumpunguza max vile vitu vyote ambavyo alikuwa anajitegemea vile, mpaka sasa hamna kitu.
Kwa majina naitwa Nasolo Lienda, katibu wa CCM kata Miumo. Kwa kweli nimekuja hapa kwa huyu mzee, kwa kweli inasikitisha sana kwa jinsi ya kumwangalia kwa macho na jinsi halivyo. Kwa kweli ninaomba kwa wadau mbalimbali pia na serikali, kwa maana tuweze kumsaidia huyu mzee. Kilio chake kama alivyotangulia kusema, kwa maana kwamba kama vile karo la maji pale, maji ni shida sana, hasa hususani muda wa kiangazi, kwa maana hana msaidizi. Alafu pia kwa mazingira hapa anapoishi, ninaomba serikali isirudi nyuma ya kijiji, hususan mwenyekiti wa serikali na wananchi kiujumla, sambamba na ili banda ambalo waliomjengea hapa kwa maana waweze kumsaidia na kipande kilichobaki waweze kumalizia.
Viongozi wa vijiji wanaoishi na mzee huyu, jitihada gani wanazozifanya ili kuhakikisha mzee huyu anakuwa salama? Mwenyekiti wa kijiji hicho anatueleza.
Mimi naitwa Chande Ali Malimbano, ni mwenyekiti wa kijiji cha Nanjegeja. Kwa kweli huyu mzee maisha yake ni magumu sana.
Baada ya kuja waandishi wa habari na wenyewe wakatoa msukumo, basi niliamua sasa kwa nia, kwa sababu jambo lenyewe nilikusudia, nikaamua kuelekeza halmashauri ya kijiji tujaribu kumsaidia huyo mzee, na ndipo tukaweza kufanya mafanikio ya kuja kuziba hii nyumba na kuweza kugandika. Isipokuwa sasa shughuli kwa sababu zinakuwa ziko nyingi kwenye kijiji, kuna kipande tulibakisha hapa kwa ajili ya kugandika, na hali kwa sababu ilikuwa ni ngumu kiangazi, udongo wenyewe unakuwa mgumu sana, basi tukamwambia itakaponyesha mvua babu, tutakuja kukumalizia, na yeye akalizika. Kwa hiyo jitihada ambazo tunaendelea kuzifanya ni hizo, na vile vile tu pia tunaomba kama kuna watu wengine ambao wana moyo wa kuweza kumsaidia huyu babu. Huyu babu kwa kweli sisi tunaona kama yuko peke yake. Ndugu zake hatuwaoni. Kwa kweli mimi binafsi sijawahi kuwaona ndugu zake. Kwa hiyo ndugu zake ni sisi ambao wenye moyo wa kuweza kumsaidia, iwe kwenye mashirika ya dini, iwe kwenye makampuni, iwe watu binafsi. Huyu babu kwa kweli hali yake sio mzuri. Achana na umaskini aliokuwa nao, pia anaumwa, ni ukoma. Kwa hiyo vidole sasa hivi vya miguuni vimeisha, mikononi vimeisha. Kwa hiyo uwezo ule wa kuweza kufanya kazi mwenyewe haupo, anahitaji msaada. Mwenye uwezo wa fedha anaweza akatoa fedha akamsaidia, na sisi vile vile bado tunaendelea kumsaidia. Na vile vile yupo kwenye kaya maskini na anaendelea kupata msaada kupitia kaya maskini. Hawa jamaa wa TASAF wanapompa walau kiasi chake, ndio hicho kinamsaidia kwenye maisha yake.
Hiyo ndiyo hali halisi ya maisha ya Mzee Zakayo. Lakini kwa wewe ambaye umeguswa kwa namna moja ama nyingine, unaweza ukatoa msaada wako kupitia namba ya simu 0688 2973 01. Jina Emanueli Mdidi. Mimi ni Ana Milanzi, mpaka wakati mwingine, kwa heri.